Hapa jijini Dar es Salaam ambapo leo dabi ya Kariakoo itapigwa hapa, na hali ipo hivi sasa hivi nje uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam kwa muda huu wa asubuhi, na Toka Zamani TV tuko hapa kama kawaida kuhakikisha wewe unapata taarifa ya nini kinaendelea kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati saa kadhaa zimebaki mpaka pale saa 11 za jioni ambapo utapigwa mchezo kati ya Simba leo hii wenyewe wakiwa wenyeji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hapa nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki, wao wanasemaje kuelekea katika mchezo huo.
Naitwa James, mzaliwa wa Kazuramimba.
Wewe umemlipa wa Kigoma mwenzio.
Mtu jirani wangu huyu Ujiji, mimi Kazuramimba kwenye viazi pale. Simba wanasema wamesajili wachezaji, sina uhakika. Hawana forward wa kuvunja ngome ya Yanga. Yanga tumejipanga vizuri. Leo lazima alie goli tatu.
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 Nani anaingia kambani?
Pale namwamini Manyere yupo uwanjani. Mzee wa kuwajaza yuko uwanjani. Nina uhakika atawajaza leo tena.
Juma Saidi, mkazi wa Kigoma na nimetoka Kigoma kuja kuona mpira wa Simba na Yanga ambao mimi timu yangu ya Simba inacheza na ni mwakilishi kwenye tawi la Tanganyika Kigoma Ujiji kama unavyoona hapa.
Oh,
mimi nimeagizwa na wazee na wakilisha Kigoma.
Wazee wa timu wa Yanga.
Toka tarehe 18 mimi niko hapa.
Kwenye mfuko
kuna kila kitu, wazee wameniambia mfuko ni siutupi. Japo utauona una thamani na shilingi 500, lakini thamani yake humu umeubeba ni kubwa.
Kubwa sana.
Kwa magoli yote leo yapo kwenye
yako huko.
Yapo.
Humu kuna karanga.
Hawezi kujua huyu, hawezi kuona. Mimi namuona
Hajakomaa mtoto bado. Huyu hajakomaa
mtoto.
Sasa onyesha alikabidhiwa na wazee.
Hajaona.
Onyesha.
Jina naitwa Haruna Bakari.
Niambie matarajio yako kuelekea kwenye mchezo wa leo wa dabi.
Matarajio ya leo ni kuweza kushinda. Si wenyewe wana Yanga tumesajili vya kutosha. Na imani tutashinda.
Mchezaji gani leo unafikiri lazima aingie kambani?
Kambani Makambo, Yakuba, Faisal. Na imani atafunga. Nahitaji magoli mawili tu.
Huu ni mwanzo wa msimu, una lipi la kuambia watani kuelekea kwenye msimu mzima wa 2021-2022?
Nachowaambia watani wa wanayanga tunahitaji kushinda tu.
Yaani leo goli zipo na leo tunafukuza mtu.
Utamaduni. Maana ya utamaduni.
Yaani nabi kwa heli. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Yaani hata yule Manara aliyoenda kule. Yaani yule mguu nje mguu ndani. Muda wote sasa tunamfukuza yule. Yaani kule kati ya gundu na leo anatia gundu tena.
Utamaduni ni nini?
Mpira pesa blaza. Mpira sio maneno. Mpira pesa. Mpira sio maneno.
Mbele ya kombe
Mpira sio uchawi. Kama ingekuwa mpira uchawi wa Afrika ingekuwa inachukua kombe la dunia kila mwaka.
Sasa muulize uchawi unacheza namba ngapi? Muulize uchawi unacheza namba ngapi?
Wewe uchawi unacheza namba ngapi kama yeye anajua? Wewe uchawi unacheza namba ngapi? Uchawi unacheza namba ngapi?
Wewe unasema uchawi.
Leo tatu Wanakatwa mbili. Mpira uchawi. Wao wanasema uchawi, uchawi, uchawi. Nani ingia Makambo na Fiston
Ana uhakika wa maisha.
Makambo na Fiston Mayele.
Hamna mchezaji anaitwa
Makambo na Fiston Mayele anaingia kambani.
Bwana, mimi naitwa Bwana Hubi Suba, nimetoka wilaya ya Kondoa kwa ajili ya mechi hii.
Umeingia lini kutoka?
Hapa Kondoa nimeingia jana Ijumaa.
Matarajio yako nini?
Matarajio yangu mimi bwana, Yanga anashinda. Anashinda kwa goli 3.
Yanga?
Yanga anashinda goli 3.
Nani na nani wanaingia kambani?
Wa kwanza Makambo, wa pili Faisal, wa tatu Yakuba ambaye wanamdharau, yani anaingia kambani goli hizo tatu.
Kwa hiyo leo mnyama hatoki.
Anakamisha. Mnyama hatoki. Iwe vyovyote vile, iwe mvua, iwe jua, mnyama hatoki.
Lakini imenyesha siku mbili zilizopita.
Ndio nakwambia iwe jua, iwe mvua, mnyama hatoki leo. Siwezi kupata nauli kutoka Kondoa mpaka hapa alafu tufungwe. Na uhakika.
Huwezi kupoteza nauli hata siku.
Na uhakika na kitu nilichokifanya.